Zaidi ya maafisa 100 wa jeshi la polisi Tanzania wamehitimu mafunzo ya maalum ya uchaguzi utakaofanyika Oktoba 25. Mafunzo hayo ya aina mbili ni katika masuala ya haki za binadamu, jinsia na wajibu wa polisi katika uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Upendo Michael anasimulia kutoka Dar es Salaam.
Mafunzo haya yanalenga kuandaa mazingira tulivu wakati wa shughuli za uchaguzi. Ali Musa, kamishna wa polisi jamii, anafafanua zaidi.
Mafunzo haya tuliyoyapata kwa hawa vijana, kwanza hawa yanakusudiwa wao wenyewe wakawafunze watu wengine, ndio maana tukawa yanaita TOTs, wawe walimu na lengo lake hasa ni kuona kwamba tunatoa huduma nzuri kwa wateja wetu ambao ni wananchi, hasa katika wakati wa uchaguzi.
Wafadhili wa mafunzo haya wamesema watasaidia demokrasia kufanya kazi huku kukiwa na maafisa waliofunzwa kuzuia vurugu zinazoweza kuleta athari.
That we have with you.
Kwa njia hii inatarajiwa kuwa utendaji wa polisi wakati wa mchakato wa uchaguzi katika kukabiliana na kuzuia vurugu zinazoweza kuathiri makundi ya wanyonge.
Lakini licha ya lengo zuri, si kila mmoja ameridhika na utaratibu uliotumika kuendesha mafunzo hayo.
Kikubwa ambacho tungependa kupendekeza ni kwamba wakati mwingine kozi kama hizi nzuri kiasi hichi zianze mapema zaidi, ili kwamba wakati kama sasa tunajua kampeni zimeanza, ingekuwa vema wakawa tayari wako wapi, wako wanasimamia haya mambo ambayo wamejifunza sasa hivi kule kwa wananchi.
Mafunzo hayo ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam yamefadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP pamoja na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa la Elimu UNESCO kupitia mradi wa kukuza demokrasia DEP. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.